Haleluya. Thamani ya maombi katika maisha ya Mkristo. Na nitazungumzia kipengele kinachosema maombi yanafungua mambo yaliyofungwa sirini, mambo yaliyowekwa sirini, mambo yaliyofichwa sirini. Mpendwa mtu wa Mungu, katikati ya maombi, wakati tunapoweka nguvu katika maombi, kuna mambo ambayo Mungu anayafunua yaliyopo sirini. Wakati mwingine watu wengine hawaoni, lakini kutokana na nguvu ya maombi iliyopo ndani ya muombaji, basi Mungu anafunua. Na Mungu anatafuta namna ya kumwamini mtu ili Mungu amfunulie mtu jambo mpaka amwamini. Mpaka amwamini ndipo anapoweza kumfunulia jambo, mpaka huyu mtu aweze kuhimili hilo jambo. Maana wakati mwingine Mungu anaweza akaonesha jambo katika roho, mtu akashindwa kuhimili. Wakati mwingine mpendwa, Mungu amekuonesha mambo, umeshindwa kuhimili, umeshindwa kujua ufanyeje. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuachilia jambo kwako, ili Mungu aweze kuachilia jambo la siri ambalo wengine hawalioni, wengine hawalitambui, lazima kwanza akuamini. Anakuamini katika vigezo gani? Kigezo cha kwanza, uelewa wako. Kigezo cha pili, uwezo wa kubeba hilo jambo. Kigezo cha tatu, namna ya kuweza kuwasilisha, aidha ni kwa watu ama ni kwa mhusika ambaye umeonyeshwa kwa ajili yake, au ni kwenye jamii, au ni kwenye kanisa, ama eneo lolote lile. Kwa hiyo ili afunue jambo hilo na akupe kazi ya kulishughulikia, lazima akuamini. Na hii inatokea katika maombi, kama tunavyosoma katika Hesabu mlango wa 14. Tunaona jinsi ambavyo Yoshua na Kalebu na wale watu wengine waliotumwa, kila mmoja alikuja na jibu lake. Hao wengine wakaja na jibu la kusema kwamba tumeona hao watu ni wakubwa, ni watu wenye nguvu, na sisi kwao tumejiona kama panzi. Hayo ni maono yao, ndivyo walivyoona. Ina maana walichokiona wao, wameona kushindwa, wameshaona kushindwa, wameshaona kufeli, wameshaona kuzidiwa. Lakini Yoshua na Kalebu walichana mavazi yao walipofika kwenye kundi kuwasilisha hoja yao. Wakasema ni kweli hawa watu ni wakubwa, ni kweli hawa watu wana nguvu, lakini nchi hii Bwana ametuandalia sisi, na hawa watu watakuwa chakula chetu. Kwa hiyo walichokiona Yoshua na Kalebu ni tofauti na walichoona wale watu wengine. Kwa nini? Mungu amewafunulia Yoshua na Kalebu kwa sababu amewaamini, wamekuwa na uwezo, wana uwezo wa kuwasilisha hilo jambo, wana uwezo wa kulibeba, wana uwezo wa kulihamasisha kwa watu, kwa sababu wana nguvu ndani yao. Kwa hiyo maombi yanafunua mambo ya sirini. Yapo mambo ya siri ambayo Mungu ataendelea kuyafunua kwako ikiwa utaendelea kuomba kwa bidii. Katika maisha yako, kwenye familia yako, kwenye kazi unazozifanya, kuna mambo mengi mazuri ambayo Mungu ameyakusudia, lakini utayaona tu ikiwa umejikita katika maombi, umeshikamana katika maombi. Mungu atafumbua macho yako, macho ya kiroho, ukaone na kuelewa. Shughulika, pambana kumwomba Mungu. Maana katika maombi wakati mwingine Mungu anaongeza nguvu ya ufahamu ndani yetu. Katika maombi Mungu anaongeza nguvu ya uelewa. Katika maombi Mungu anaongeza uwezo katika roho ndani yetu. Kwa hiyo uwezo unapoendelea kukua, Mungu anaendelea kukuamini. Nguvu inapoendelea kukua, Mungu anaendelea kukuamini. Uwezo wako unaendelea kuwa mkubwa, unaendelea kuona mambo mazito mazito, na hayo mambo mazito Mungu anakupa uwezo wa kuyaelewa. Mungu anakupa uwezo wa kutambua na wakati mwingine kuwasilisha, kama ni jambo la kuwasilisha, kama ni jambo la kubeba mwenyewe anakupa uwezo, kama ni jambo la kuwasilisha anakupa uwezo na namna ya kuwasilisha kwa watu, ili waweze kuelewa na waweze kumuelewa Mungu na waweze kutambua ni kitu gani unachoongea. Kwa sababu wengine hawawezi kuelewa, kwa sababu haya ni mambo ya kiroho na wenyewe bado hawana nguvu za kiroho, ni wachanga. Kwa hiyo kwa kigezo cha uchanga wao wanaweza kukataa na kushindwa kubeba, lakini kwa nguvu ya maombi ndani yako, kwa nguvu na uwezo wa Mungu ulioko ndani yako wa kuwasilisha jambo, anaweza akakusaidia na ukaweza kuwasilisha jambo hili vizuri. Lakini hapo tunazungumzia Mungu atakapo kuamini. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, katika mambo yote kwenye maisha yako unayoyafanya, jitahidi sana kuomba, kumuomba Mungu, liwe jambo zito la namna gani, mwambie Mungu ya kwamba ninatamani unifunulie, unifunulie, unifunulie.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 21 mstari wa 19 na kuendelea, utaona jinsi ambavyo Hajiri alivyofumbuliwa macho yake. Yuko kwenye wakati mgumu, yuko kwenye wakati mgumu ambapo amefukuzwa kule katika nyumba ya Ibrahim. Ameenda mahali jangwani, mtoto wake sasa yuko ana kiu. Akasema ngoja nimwache mtoto kule niende mbali ili mtoto wangu asije akafa nikimuona. Kwa hiyo Hajiri akalia, akalia kwa uchungu. Mtoto analia, Hajiri analia, wote wanalia. Kwa hiyo malaika wa Bwana akashuka kwa Hajiri akamwambia, unalia nini? Unalia nini? Nenda mfuate mtoto. Basi Mungu akafumbua macho yake, akamuonesha mahali penye maji, akaenda akampa mtoto maji, mtoto akawa mzima. Kwa sababu pia malaika alimwambia kwamba nitamfanya kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atakuamini pale ambapo utaendelea kushikamana na yeye. Mungu akikuamini atakuonesha mambo makubwa, atakusaidia wakati wa shida yako. Kwa hiyo jitahidi sana uendelee kumwomba Mungu. Jitahidi sana uendelee kulitia jina la Bwana. Jitahidi usikate tamaa. Jitahidi usichoke. Mungu bado yupo kwa ajili yako. Mungu anakupigania. Mungu anakupenda. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.